Acha nikwambie, muujiza unaochelewa ni muujiza unaobeba utukufu mkubwa sana. Gina Janiel, muujiza unaochelewa ni muujiza unaobeba utukufu mkubwa sana. Kuna watu walipata watoto kwenye Biblia, lakini Elizabeth alipopata mtoto mpaka wazee wakatoka vijijini wakaja wakafanya kikao kusema mtoto huyu tunataka kujua ataitwa nani. Wakaanza kikao, kwa nini wengine wakawafanyia vikao? Muujiza unaochelewa unabeba utukufu mkubwa sana. Bwana asifiwe. Nikienda na gari yangu ndogo, baada ya dakika 40 naweza kuwa Moshi, baada ya nusu saa naweza kuwa Moshi, nimefika. Lakini aliyebeba lori anaweza kutumia masaa 5, lakini alichobeba ndani ya samani.
Amen.
Naongea na mtu mahali hapa. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Ndio maana maisha yako usiunganishe na watu. Tofauti na wewe na wengine ni ulichobeba wewe. Naongea tena, tofauti kati yako na wengine ni ulichobeba wewe. Wanakimbia haraka kwa sababu hajabeba chochote. Hata kwa dakika 1 wanaweza kufika. Wewe unakuja kwa hatua polepole kwa sababu kuna kitu umebeba. Ukifika na ile kitu, kuna mataifa watafaidika nao, kuna maelfu watafaidika nao, kuna mataifa wengi watafaidika nao. Ninaongea na mtu mmoja hapa, kuna baraka ambaye anaweza kutisha na watu wengine. Acha nikwambie, watu wote walioinuliwa kibiblia walikuwa kwenye familia ambayo wengine walitangulia. Ukisoma Yusufu utakuta ndugu zake walikuwa wamejulikana kabla yake, walikuwa wameinuliwa kabla yake, walikuwa wamebarikiwa kabla yake. Yusufu anakuja pole pole, lakini alichokuwa amebeba ilikuwa msaada hata ya ndugu zake waliokuwa wamemtangulia. Daudi hata wakati nabii amekuja akaona kuna watu warefu kama kina Eliabu, akaona kuna watu wanaongea Kiebrania vizuri, wanajua kuvaa vizuri, lakini Daudi si chochote. Daudi alikuwa wa kawaida, lakini kuna kitu alibeba. Nataka nikwambie, acha kuunganisha, kulinganisha maisha yako na watu wengine. Utabeba mzigo.